Katika chaneli yetu ya Shalom Youth and Child Creativity. Leo tumepata neema na kibali cha kukutana na miongoni mwa vijana ambao walishiriki UMISETA kitaifa na akaweza kupata kibali cha kuchaguliwa kwenda kujiunga katika shule ya kimichezo. Hivyo basi karibu sana katika kipindi chetu cha Tuzungumze, tuweze kuzungumza na kupaza sauti namna ya kufikia hizo ndoto zetu. Karibu sana.
Ya, kwa majina naitwa Amri Wadi Obadia, natokea TZ 823.
Wewe ni miongoni mwa vijana ambaye umechaguliwa katika michezo hii ya UMISETA. Ukiangalia ilikuwa ni michezo ya kitaifa na ilikuwa na vijana wengi wa sekondari. Na kwa nini wewe ulipita? Tupe siri ya urembo ambayo ilikufanya wewe paka uchaguliwe na hiyo shule uende kwenda kusomea masuala ya michezo. Karibu.
Hapo hivi ni neema tu, ni neema tu ya Mungu, maana nilikuwa nishatemwa, umeona, kwa vile waliona uwepo wangu nahitajika kule, tuseme ni bahati tu, akaniita tena nikaenda, umeona, kiwilaya, sio tena kitaifa, kiwilaya, umeona, kiwilaya tukacheza mechi kama tukawa mabingwa. Tulivyokuwa mabingwa, mimi nikachaguliwa kwenda taifa, nikaitwa jina langu kwenda taifa, ambayo taifa inafanyikia Iringa, umeona. Tukaenda taifa kule tukacheza, kocha bana wa Tabora akanipenda, akaniambia njoo, nataka uje kwenye shule yangu ya vipaji, umeona, nikuachie namba yangu, tutawasiliana na mama. Nikasema basi sawa. Nikarudi kwa mama, mama hiyo furaha alipokea kwa furaha sana yani, umeona. Hivyo ndo ikawa hivyo.
Katika kabla ya kuchaguliwa na hiyo shule ulishawahi kuwaza kwamba siku moja utaenda kusomea michezo?
Hapana.
Ilikuwa haijawahi kutokea.
Ndio.
Sasa tupe siri ambayo ilikufanya wewe paka wakakuona kwamba wewe ni bora kati ya vijana wengi ambao walikuwa pale katika kushiriki michezo ile.
Katika ile michezo, cha kwanza kabisa mshirikishe Mungu, umeona. Cha pili ni nidhamu, ni nidhamu tu, kile unachoambiwa usinanili, usikunje sana mdomo, yani kile unachoambiwa elekeza, yani nidhamu tu ndio mimi iliponifikisha kule taifa.
Amina. Sasa umechaguliwa kujiunga na hiyo shule ya michezo. Nini mtazamo wako juu ya wana vijana wengine na namna ambavyo utaweza kuifikia hiyo ndoto yako kwa michezo na hasa mpira wa miguu?
Ndio. Kule nachowaza ni kwenda kupambana tu, ni kwenda kuonyesha nidhamu yangu, nidhamu nzuri, natakiwa niende nikapambane, umeona. Maana kule kuna timu mbalimbali Tabora nani under 20, naweza kanihitaji nikaenda kufanya trial hivyo.
Hivi unahisi umeandaliwa au umechelewa?
Hapana, nimeandaliwa.
Umeandaliwa ndo ikakusaidia kufika kule.
Ndio.
Okay, sasa unawaambia nini vijana ambao wapo katika kituo cha huduma ya maendeleo na mtoto hapa TZ 0823 hata kitaifa pia katika huduma la, katika shirika la Compassion International Tanzania?
Hapo na kuna mambo matatu ninapopenda kwa nanili. Cha kwanza kabisa wamshirikishe Mungu, cha pili wawe na nidhamu, hekima, cha tatu na wenyewe pia wawe wanajituma, wanajitunza. Umeona? Fanya mazoezi hivyo wanajitunza na wenyewe wawe fit.
Okay, sasa Mr. Amri, sasa tunatarajia kukuaga kwenda kujiunga na mafunzo. Je, wewe unawashauri nini wa walimu watendakazi ili wawasaidie vijana, wafanye nini ili vijana waonekane?
Hapo hivi ni kudumisha tu vifaa, umeona, michezo mbalimbali ndo kama hivyo. Tuenda kucheza na wale watoto wa UMISETA, mimi maana nilikuwa nimetemwa. Tuenda kucheza na watoto wa UMISETA. Yaani mimi nilikuwa nimetemwa. Compassion tukaenda kucheza na wale watoto wa UMISETA, mimi nikaambiwa nibaki. Umeona? Kwa sababu yani mazoezi niliyokuwa nafanya hivyo, nikaambiwa nibaki, nahitajika kwenye timu ya UMISETA wilaya. Umeona?
Kwa kitaifa ulitemwa.
Hapana, hapa kiwilaya hapa ndo nilitemwa. Umeona? Ila tulivyoenda pale kiwilaya, maana mashindano yalifanyikia hapa hapa Kahama, mashindano. Msalala, Shinyanga, wapi walikuja wote hapa. Umeona? Kama tukafanyikiwa kubeba ubingwa na majina pale yakasomwa, wanaotakiwa kubaki kwenda taifa Iringa. Umeona?
Mr. Amri, asante sana kwa leo na tunaamini tumepata mawili matatu ya kuweza kuzungumza na kusaidia vijana. Wewe mtazamaji wetu ambao ulikuwa katika kipindi chetu cha Tuzungumze hapa, tulikuwa na Mr. Amri ambaye alichaguliwa katika mashindano yaliyofanyikia hapa wilayani Kahama na sasa yupo kujiandaa na yupo mbioni kuelekea Tabora kujiunga na shule ya kimichezo. Na tunamwangazia katika siku zijazo atajiunga na timu mojawapo kubwa sana hapa Tanzania. Usibanduke katika kipindi chetu cha Tuzungumze. Karibu tuzungumze, tupaze sauti kuifikia ndoto yetu. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili taarifa zetu zinapokuendelea kutoka uweze kuzipata kwa wakati. Mungu akubariki na endelea kubaki katika kipindi chetu cha Tuzungumze.